Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد. Allah subhanahu wa ta'ala kwa tawfiki yake na huruma yake kwetu ametukusanya kwa mara nyingine katika darsa hii, darsun fil fiqhi, darasa katika fiqhi. Kitabu ambacho kinasomwa kwenye darsa hii ni Al-Mulakhasu Al-Fiqhi li fadilati Sheikh Saleh Ibn Fawzan Ibn Abdullah Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Na katika darsa ya jana tuliuanza mlango unaosema babun fima yahrumu ala almuhdithi muzawalatuhu min al-a'mali. Huu ndio mlango ambao tulianza kidogo siku ya jana, na leo insha Allah taala tutaendelea na mlango huu. Alikuwa anazungumzia hapa almuallifu hafidhahu Allah taala kwamba huu ni mlango wa yale ambayo kuna haramika juu ya aliyepata hadathi, juu ya aliyechangukwa na tahara. Kuna mambo ambayo kuna haramika kuyafanya. Sheikh akasema muzawalatuhu ay mubasharatuhu wa mumarasatuhu, kuyafanya hayo. Sasa akatueleza hapa, na ndio mahala tulisimamia, kwamba pana vitu vinaharamika juu ya aliyepata hadathi, aliyechangukwa na tahara. Ima moja imekuwa hadathi hiyo ni kubwa au ndogo, viko hivyo, yako matendo hayo. Akatuambia na kuna vitu vingine kuna husika kuharamika kwake kwa yule ambaye amechanguka au amepatwa na hadathi kubwa. Kwa hivyo katika mambo ambayo yanaharamika kwa aliyepatwa na hadath, yako ambayo yanamuhusu mwenye hadathi ndogo na kubwa, na kuna mengine ni maalumu kwa aliyepatwa na hadathi kubwa tu. Sawa sawa, eh? Hapa ndio tulipoishia jana, mnakumbuka? Sasa akasema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, fal ashya'u allati tahrumu ala almuhdithi ay alhadathain wahid. Akasema na vitu ambavyo vinaharamika, tahrum, vinaharamika ala almuhdithi, juu ya aliyepata hadathi, ay alhadathaini, yoyote katika hadathi mbili, ay sawaun akbar au madha au asghar. Ima moja imekuwa hiyo hadathi ni kubwa au ni ndogo, basi vitu hivi ni haramu kwake, eh? Cha kwanza anasema hafidhahullah, masul mushafi sharifi, ni kuugusa msahafu mtukufu. Masul mushafi sharifi ni kuugusa msahafu mtukufu. Qala fala yamassuhu almuhdithu biduni hailin, asiuguse huo msahafu almuhdithu, aliyepatwa na hadathi, biduni hailin, pasina kizuizi. Asiuguse msahafu moja kwa moja muda wa kuwa amepatwa na hadathi, amechangukwa na tahara, bila kuwa na kitu chenye kumzuia. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake ta'ala, la yamassuhu illa almutahharun, Suratul Waqi'ah aya ya 79. Hilo lilisema shekhe hapa, anasema ushahidi wake Ni kwa kauli yake Allah Ta'ala, la yamassuhu, hawakishiki hicho kitabu, kitabu cha Qur'ani. La yamassuhu, hawakishiki kitabu hiko, illa almutahharun, isipokuwa wale waliotaharishwa. Illa almutahharun, isipokuwa wale waliotaharishwa. Sheikh ana tafsiri hapo, ai almutatahhiruna min alhadathi janabatan au ghayraha. Maana yake almutatahhiruna ni wale waliojisafisha, waliojitaharisha, ndio hao almutahharuna. Almutatahhiruna ni wale waliojitaharisha min alhadathi, kutokana na hadathi, kutokana na kilichochangua tahara. Janabatan, ima ikawa ni janaba hiyo hadathi, au ghairaha, au isiyokuwa janaba. Sheikh anaendelea, anasema ala alqawli bi anna almurada bihim almutahharuna min albashar, juu ya kauli ya maulama, jambo la khilafu, na ataashiria khilafu zote mbili. Anasema maneno haya ala alqawli, ni juu ya kauli isemayo bi anna almurada bihim, kwamba kwa hakika muradi wa hao waliotajwa, bi anna almurada bihim, kwamba hakika muradi wao hao, yani waliotajwa kwenye aya aliposema Allah illa almutahharun. Sheikh amekwenda kwenye madhehebu haya kwamba maana yake ni wenye kujitaharisha kutokana na hadathi, ima ikawa ni janaba au nyingineyo isiyokuwa janaba. Madhehebu haya ala alqawli, ni juu ya kauli bi anna almurada bihim, kwamba hakika muradi wao hao wenye kujitaharisha almutahharuna min albashari, ni wale waliotaharishwa katika wanadamu. Kuna kauli naona kwamba hawa ni wanadamu na hawa ni wale ambao wanajitaharisha wanapopatwa na hadathi. Muradi hapo ni wanadamu. Kuna kauli hiyo. Anaashiria kauli nyingine sasa Wa hunaka man yara anna almurada bihim, wa hunaka, na kuna kauli nyingine huko Wa hunaka, na iko kauli nyingine. Wa hunaka man yara, na yuko yule mwenye kuona, anna almurada bihim, kwamba hakika muradi wao hao almutahharun almalaikatu alkiram, kwamba hawa muradi wake ni malaika watukufu. Kwa hiyo kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza kwenye kufasiri almutahharun ni wale almutahharuna min albashar, waliotaharishwa katika wanadamu, kwa wao kujitaharisha kila wanapopata hadath. Kauli ya pili almutahharuna hapo nani? Ni malaika alkiramu albarara. Sheikh anasema wa hatta law fussirat alayatu, na hatta law ikifasiriwa aya bi anna almurada bihim almalaika, kwamba hakika muradi wao hao ni malaika. Hata ukitafsiri tafsiri hii kwamba almutahharuna hapo ni malaika, hata ukitafsiri tafsiri hiyo, wa hatta law fussirat alayatu, na hata law ikifasiriwa aya bi anna almurada bihim almalaika, kwamba kwa hakika muradi wao hao ni malaika. Shaka anasema fa inna dhalika yatanawalu albashara bidalalati alishara, anasema kwani hakika hilo la kusema kwamba ni malaika hapo linawakusanya wanadamu, wanaingia na wao, bidalalati al-ishara, kwa julisho la kuashiria, ay min ba'id, bidalalati al-ima, kwa lugha nyingine wanaita hivyo. Kwa maana ukiliangalia lafdhi, tamko ukilitazama, dalalatun sariha, julisho la moja kwa moja, utasema ni malaika, lakini kwa ishara pia wanaingia nani? Wanaingia wanadamu. Ndicho anachokisema shekhe wetu hapa, na hizo dalalati zote ni makubula. Fa inna dhalika, kwa hakika hilo la kusema kwamba muradi ni malaika, yatanawalu albashara, linawakusanya wanadamu pia, bidalalati alishara, kwa julisho la kuashiria, hata kama sio sariha. Kisha anaongezea nguvu kwenye kauli hii, Asema hafidhahullahu ta'ala, wa kama warada fil kitabi alladhi katabahu ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam li'Amr ibn Hazm qawluhu la yamassu al-Qur'ana illa tahirun, rawahu an-Nasa'i wa ghayruhu muttasilan. Asema wa kama warada fil kitabi, na kama vile ambavyo ilivyokuja katika barua, fil kitabi ay fil risala, hapo ni barua, ni ile barua aliyoiandika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila ahli al-Yaman, akiwaandikia watu wa Yaman, kama inavyoeleza riwaya hiyo kwa urefu wake. Na riwaya imesimuliwa na Abu Bakr ibn Hazm an abihi an jaddihi. Abu Bakr ibn Hazm anasimulia kutoka kwa baba yake ambaye ni Hazm, kutoka kwa babu yake ambaye ni nani? Amr, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kama warada, na kama vile ilivyokuja, ilivyopokewa, fil kitabi ay fil risala, katika barua, alladhi, barua ambayo katabahu ar-rasulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliandika barua hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, li Amr ibn Hazm, akimwandikia Amr ibn Hazm, ikiwahusu watu gani? Watu wa Yaman. Kauluhu, kuna mengi alimuelekeza pale, imekuja kauli yake, hadha alladhi warada, unaona ay warada kauluhu, fa'ilu amekuja huku mbele huku, ikaja kauli yake Mtume kwenye hiyo barua, la yamassu alqur'ana illa tahirun, la yamassu alqur'ana, haigusi Qur'ani, la yamassu alqur'ana, haigusi Qur'ani illa tahirun, isipokuwa aliyetaharika. Hiyo nimeandikaje? Ila katika hadithi imekuja Qur'an. La yamassu alqur'ana illa tahirun, haigusi Qur'ani isipokuwa aliyetaharika. Ndio wale wanawachuoni wengine ambao wanaona asiyekuwa tahara pia anaweza akaugusa msahafu, ila kujitoharisha kwanza kisha akaugusa ndiyo bora. Haya ni madhhab wanayo maulama wengi, al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi katika muasirin, al-Sheikh al-Albani rahimahullah, kwa wanaona kwamba asiyekuwa na tahara, kwamba ana janaba au amechangukwa na udhu, anaweza akaushika msahafu, lahu an yamassa al-mushaf, lakini al-afdal, lakini lilikuwa bora hasa kwa huyu asiyekuwa na udhu na mwenye janaba, lilikuwa bora kwake ni kutawadha. Lakini yakishika bila kutawadha na yeye ana janaba au ana udhu, wanasema la ya'tham, hapati madhambi. Kwa hiyo hadithi hii wanaisahihisha pia wao, lakini wanaifanyia ta'wili.
Kwamba tahirun hapo ay tahiru min ashirk, ni aliyotaharika na shirki, kwa sababu wakati inaandikwa barua hii watu wa Yaman walikuwa ni mushrikun, wanahoja nao lakini wote wanakubaliana lilikuwa bora ni kutawadha. Jumhurul ulama, kundi kubwa la maulama laona hakuna kushika ila mpaka uwe na tahara, sawa sawa, eh? Alafu kuna mambo mengine yanazungumzwa ni ya kielimu zaidi. Hapa maulama wanamzungumzia mwenye janaba au aliyekuwa hana udhu. Vipi mwenye hedhi au mwenye damu ya uzazi nifasi, naye ataunganishwa na mwenye janaba? Hao wenye kauli ile akina Sheikh Albani wanaona mwenye hedhi na mwenye nifasi wala hawahusiki, wao wanashika na wanasoma. Sio, unaona maneno yao? Kwa sababu mwenye hedhi na nifasi hana namna ya kujitoharisha, la sabila lahu au laha ila tatahur, hana namna ya kujitoharisha. Ile ni damu ya kimaumbile, Allah ndo ametaka itoke mpaka atapotaka ikatike. Kuna wenye kwenda siku 5, wengine siku 7, wengine 10, watu wa nifasi wengine 40, wengine miezi miwili, yamwagika tu. Hawa ni tofauti na mwenye janaba. Janaba lako wewe ndio umetaka kuzurura nalo na ukisoi wako, lakini ukitaka kuliondoa si unaingia pale tu chapo. Kwa hiyo hawafanani. Maulama bwana. Haya, tuendelee hapa. Kwa Sheikh Al-Fauzani hafidhahullahu ta'ala anasema, anatilia nguvu ile rai kwamba wanaingia pia wanadamu kwenye kukatazwa kushika msahafu pasi na tahara. Akaileta hadithi hiyo, Asema rawahu an-Nasa'i, ameipokea hadithi hiyo an-Nasa'i wa ghayruhu muttasilan, na asikuwa yeye an-Nasa'i katika maulama wa hadithi, hali ya kuwa ni yenye kuunganika, ay ghairu munqati', hadithun thabit. Anaendelea anasema qala ibn Abd al-Barr al-Andalusi rahimahullah katika Tamhid, amesema Ibn Abd al-Barr rahimahullah akizungumzia hii hadithi, la yamassu al-Qur'ana illa tahirun, asema innahu ashbaha al-mutawatira litalaqi an-nasi lahu bilqabuli. Asema hakika hii hadithi, innahu, hakika hiyo hadithi hiyo ya Amr bin Hazm au inayosimuliwa na mjukuu wake Abu Bakar ibn Hazm, innahu ashbaha almutawatira, hakika hadithi hiyo imefanana na mutawatir. Hii mutawatiri hii ni aina ya mapokeo ya hadithi. Kuna mapokeo ya hadithi yakiitwa mutawatir, ni mapokeo yaliyokuja kwa njia nyingi kupitia watu wengi kwa kiasi ambacho haiyumkiniki kikawaida wakakubaliana kusema uongo. Hadithi imepokelewa na kundi la watu 20, 30, 70, wote wanazungumzia jambo moja. Halafu wakiangalia watu hao wanatoka maeneo tofauti tofauti, huyu wa Shamu, huyu mwingine wa Madina, mwingine wa Iraq, mwingine anatokea Khurasan. Wamekutana saa ngapi wakatunga uongo? Hili bwana hili limethibiti hili. Kwa kuwa ni wengi na wanazungumzia jambo moja na wala hawapingani, mapokeo kama hayo yanaitwaje? Almutawatir. Yasiyokuwa na wasifu huu wanahitaje? Ahad. Haya masomo ya kihadithi, Wale wenye kusoma mustalaha wanalijua hili. Sasa Ibn Abdul Barr ametulambisha hapa. Innahu ashbaha almutawatira, haika hadithi hiyo imefanana na mutawatir, kwa maana hata kama njia zake sio nyingi, yani kiuhalisia kiriwaya, hii riwaya sio mutawatira, si kwamba ina njia nyingi za kuisimulia. Namna watu walivyoikubali hadithi hii Waislamu na walivyoifanyia kazi.
Ndio wanasema hii ni mutawatir isiyokuwa istilahi. Ha? Innahu ashbaha almutawatira. Wazee wangu kama maneno haya yanakupita kidogo hamna neno, ma'dhur. Innahu ashbaha almutawatira, haika hadithi hiyo imefanana na mutawatir kivipi? Litalaqi nnasi lahu bilqabul, kwa ajili ya kuipokea watu hadithi hiyo kwa kuikubali. Ay ma'mulun bihi kathiran, imefanyiwa kazi sana. Anaendelea Sheikh Al-Fauzani kutilia mkazo msimamo huu. Msimamo gani tunazungumza? Kuto kugusa nini msahafu usipokuwa na tahara. Sheikh, ni msimamo wa elimu huo, eh? Kwani udhu unaondoa janaba? Sasa unasema udhu, au wewe ukitawadha tulimeondoka, unalo umelipunguza tu. Tayib, qala Sheikh al-Islam, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, katika Al-Fatawa Al-Kubra, taangalia huko chini, lakini maneno haya yamethibiti. Qala Sheikh al-Islam, amesema Sheikh al-Islam, am man'i masi al-mushaf li ghairi al-mutatahhir, kuhusiana na kuzuilia kuushika msahafu, kuugusa msahafu kwa asiyekuwa na tahara, li ghairi al-mutatahhir, kwa asiyekuwa na tahara, kwa asiyejitaharisha. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana maneno yake juu ya hili. Qala Sheikh al-Islam, amesema Sheikh al-Islam, amman'i masi al-mushafi, kuhusiana na kukataza kuugusa msahafu, li ghairi al-mutatahhiri, kwa asiyekuwa ni mwenye kujitaharisha. Akasema Sheikh al-Islam rahimahullah, huwa madhhabu al-a'immati al-arba'a, haya ni madhehebu ya maimamu wanne. Anakitiza Sheikh al-Islam, na haya kweli ni madhehebu ya jumhur, ni madhehebu ya nini? Jumhurul ulama. Sasa kuna shekhe mmoja akisomesha kitabu hiki akasema, ni nani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye kunukuu madhhab? Sasa wewe unaonaje? Yani vipembe vyako hivyo wewe ukakutanisha na utahitaji mapembe au kwenye kunukuu madhhab, nani zaidi hapo? Alikuwa anazungumzia nafasi ya Ibn Taymiyyah katika nakli anil madhahib ilmuhu, wa huwa madhhabu al-a'immati al-arba'a, jambo hilo ni madhehebu ya maimamu wanne. Hii ni kauli ya nani? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Qala Ibn Hubayra al-Hanbali, Abu al-Muzaffar, si ndio tumemsoma, al-Wazir al-Kamil Yahya, kafariki mwaka gani? 500 na ngapi? Tulimsoma hapa. Mkirudi hapo nyuma tu katika daftari yenu mtaona mwaka kama sio 61 51. Qala Ibn Hubayra, amesema Ibn Hubayra al-alim al-jalil min ulama al-Hanabila wa muhaqqiqihim, na katika maulama wa Kihanabila na wahakiki wao, amesema Ibn Hubayra rahimahullah fi al-Ifsahi, kwenye kitabu chake al-Ifsah. Hichi kitabu pia kina jambo, kina latifa. Al-Ifsahu asili yake ni kitabu kikubwa sana, ni Al-Ifsahu an maani sihah, Al-Ifsahu an maani sihah. Sheikh amekiandika ala mujalladat. Baadhi ya tabaat tulizoziona zina juzuu 8, lakini kuna tabaati nyingine zinavuka hapo. Na aliandika kitabu hichi al-Imam Ibn Hubayra rahimahullah ka sharhin ala sahihain, alikuwa ameandika kama ni sharhi, anasherehesha sahihi mbili, Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Sasa angalia maulama, alipofikia hadithi ya Muawiya ibn Abi Sufyan, aliposema Mtume alayhi salam, Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin. Alipofikia kwenye tamko yufaqihu fi ddin, fabadaa rahimahullahu ta'ala fi al-kalami an ma'na al-fiqh, akaanza kuzungumzia maana ya fiqh nini fiqh, bal wa ala bihi al-kalamu ila dhikri masail al-fiqh. Maneno yakamchukua sasa, ikawa anazungumzia mambo ya kifiqhi sasa, chimbua fiqh kweli ya Kihanabila. Hadithi moja tu imemvuta, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Sasa ikawa maneno yaliyozungumzwa baada ya hadithi ile ni elimu ya fiqhi tupu. Wakaja wanafunzi wa Kihanabila katika zile juzuu nyingi wakaitenga juzuu hii, faafradu min hadha alkitab alazim juz'an, wakaitenga juzuu moja hii ambayo imejaa mambo ya fiqh, wakaita al-Ifsahu libni Hubaira. Sasa hii sasa hivi kinachapishwa chenyewe hichi juzuu moja, fiqh tupu huko, utashangaa. Lakini asili yake ni kitabu cha kusherehesha nini, sahihi mbili, kina juzuu 8. Sasa al-Ifsahu aliyoitaja hapa Sheikh Fauzani ni ile ndogo juz ya kifikihi, na sio al-Ifsahu an maani sihah. Sawa eh? Qala Ibn Hubaira fi al-Ifsah, amesema Ibn Hubaira katika al-Ifsah juz, na ndio anapozungumzia masala mengi ya kifikihi hapo. Ajma'u, wamekubaliana, yani al-a'immata al-arba'a, anakusudia maimamu wanne. Ajma'u, wamekubaliana. Sheikh anasema yani al-a'immata al-arba'a, anakusudia maimamu wanne. Hiyo al-a'immata al-arba'ata ni maamuli ya yani. Wamekubaliana nini? Annahu la yajuzu lilmuhdithi, hakika mambo yalivyo haijuzu kwa mwenye hadathi masul mushafi, kuugusa msahafu. Haya, Ibn Hubaira naye ananukuu kama alivyosema nani, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Intaha. Sheikh anasema imemalizika maneno yake. Kisha Sheikh Al-Fauzan anaendelea anasema wala ba'sa an yahmila ghayru al-mutatahhir al-mushafa, wala ba'sa an yahmila, na hakuna ubaya kuubeba ghairu al-mutatahhiri, asiyekuwa mwenye kujitaharisha, asiyekuwa tahara, al-mushafa, kuubeba msahafu, hakuna ubaya asiyekuwa na tahara kuubeba msahafu. Fi ghilafin, na imekuja ghulafin, nyinyi mna nini? Inafaa lugha zote mbili. Fi ghulafin, katika kifungashio. Ima moja kimekuwa ni karatasi, bahasha, begi, mkoba. Haya, kifungashio ghulafin. Hakuna ubaya kubeba asiyekuwa na tahara huo msahafu fi ghulafin, katika kifungashio, au kisin, au katika mfuko, min ghairi an yamassahu, pasi na yeye kuugusa huo msahafu. Min ghairi an yamassahu, pasi na yeye kuugusa msahafu huo. Wakadhalika la ba'sa, na vile vile hakuna ubaya, an yandhura fihi, atizame katika huo msahafu, wayatasaffahahu, na aupekue, ageuze geuze zile safahati zake. Wayatasaffahahu, na aupekue, min ghairi massin, pasi na kuugusa. Utatumia ala labda ukageuza na kalamu yako, au ukageuza na ud, kitu kingine chochote geuza, lakini si kwa kuushika mubashara.
Hilo ni jambo la kwanza katika mambo yasiyofaa ala almuhdithi, kwa mwenye hadathi, sawa. Jambo la pili anasema thaniyan, na jambo la pili, haya mambo mengine ya khilafu hayo yapo tu. Sisi tunasoma al-mulakhas hapa kwa mzee anavyoeleza mambo hapa kwa hoja. Thaniyan, jambo la pili, wayahrumu ala almuhdithi as-salatu fardan au nafla, na inaharamika juu ya mwenye hadathi. Wayahrumu ala almuhdithi, na inaharamika juu ya mwenye hadathi as-salatu, kuswali. Swala inaharamika fardan au naflan, ima moja ni faradhi hiyo swala, au naflan, au ni swala ya sunna. Qala wa hadha biijma'i ahli alilmi, na hili la kuharamika swala kwa mwenye hadathi ni kwa ijma'i ya watu wa ilmu. Idha istata'a at-tahara, pindi anapoweza kuchukua tahara, kujitaharisha. Idha istata'a at-taharata, pindi anapoweza huyo musalli, huyo mwenye kuswali, at-taharata, kujitaharisha, haitofaa sasa kuswali bila ya nini? Bila ya tahara. Muda wa kuwa jambo linawezekana, liko katika uwezo wake. Hizi kuyudi zina maana yake. Kuna wakati mtu anashindwa, sasa hutaki kuacha kuswali. Kuna wakati unashindwa katika hali zote. Maulama wana kauli nyingine. Liqaulihi ta'ala, kwa ajili ya kauli yake ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, idha qumtum ila salati, pindi mtakaposimama katika swala, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, basi ziosheni nyuso zenu na iosheni mikono yenu mpaka katika vifundo. Wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain, na mvifute vichwa vyenu na muioshe miguu yenu ila alka'baini, mpaka katika kongo mbili. Wa in kuntum junuban, na mkiwa nyinyi mmepata na janaba, fatahharu, basi jitaharisheni, ogeni ilo josho. Wa in kuntum junuban fatahharu, na ikiwa mtakuwa nyinyi ni wenye janaba, basi jitaharisheni. Aya ya kwanza hiyo, au ushahidi wa kwanza Sheikh ameuleta katika Al-Maida aya ya 6 juu ya kuelekezwa tahara. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin. Rawahu Muslim wa ghayruhu min hadith Ibn Umar. Hadithi ya nani hiyo? Ya Abdullah ibn Umar. La yaqbalu Allahu salatan, hakubali Allah swala yoyote yoyote, fardan au naflan. La yaqbalu Allahu salatan, hakubali Allah swala yoyote, bighairi tuhurin, pasi na kujitaharisha. At-tuhur bidhammi at-ta'i ismun lilfi'l, ni jina la tendo kule kujitaharisha. Wa bifathi at-ta'i ismun lilala, ni jina la nyenzo, kalmai wat-turabi ila ghairihi. Kuna at-tuhuru wa tahurun. La yakbalu Allahu salatan, hakubali Allah sala yoyote, bighairi tuhurun, pasi na kujitaharisha. Rawahu Muslimun wa ghairuhu, amepokea hadithi hii Muslim na mwingine wasiokuwa Muslim. Hadithi ya nani hii? Abdullah ibn Umar. Naam, umeandika huko? Naam. Wa hadith, na hadithi nyingine, la yakbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. La yakbalu Allahu, hakubali Allah Salata ahadikum, sala ya mmoja wenu, idha ahdatha, pindi anapopata hadathi, hatta yatawaddaa, mpaka atawadhe. Kichangukwa na udhu, kichangukwa na tahara, tawadha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira. Ni hadithi ya nani? Hadithi Abi Huraira.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.